Mwaka tumeukata. Jiulize, je, mwaka huu ambao kwamba unataka kuingia mwaka mwingine wa hijri ya mwaka wa Kiislamu unaokuja, mwaka mpya, una mikakati gani? Ikiwa leo sisi tunaendesha mabiashara yetu, ikifika mwisho wa mwaka yale biashara tunawaita wakaguzi waje kwenye makampuni yetu, waje wakague mahesabu yetu tuliyofanya, pesa tulizoingiza na tulizokopa na tulizokopesha, katika mambo ambayo kwamba ni zail, vitu vyenye kuondoka, amwal zaila, na ni wadai, ni vitu ambavyo kwamba utavirejesha tu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unakuwa na hirsi navyo, pupa navyo ya kuvihesabu na kuvikagua na kuvifanyia muhasaba. Je, vitu ambavyo kwamba ni vitu ambavyo kwamba ndiyo vinavyodhamini ya wewe kwamba utapata pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, vitu hivyo uvioni kwamba vinatakiwa vihesabiwe? Unaihesabu swala yako? Hainikumbushi hii isipokuwa inanikumbusha hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ndefu, lakini mwisho wa ile hadithi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuna watu wanaijua dunia yao, lakini akhira yao hawana wanachokijua chochote. Ukimuuliza kuhusiana na dunia yake, anaweza kukuelezea kila kitu kinachomhusu dunia yake. Nina hichi, nina kile, na nimekidhibiti hivi, nimekipata vile, nimekipata hivi. Lakini ukimuuliza kuhusiana na swala yake, ukimuuliza kuhusu ibada zake, ukimuuliza kuhusiana na Uislamu wake, hana anachokijua.